Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu waliyyus salihin. Wa nashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu imamul anbiya'i wal mursalin wa afdalu khalqillahi ajma'in. Salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'du, fassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, kwanza kabisa tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuendelea kutufadhili kwa neema zake nyingi, zikiwemo neema ya kutukutanisha hapa tukiwa wazima, afya, nguvu na wakati, kwa lengo la kukumbushana na kusomeshana kitabu chetu cha Qur'an al-Karim, kitabu ambacho ndio dira na mwongozo unaotupeleka katika mafanikio ya maisha ya dunia na mafanikio ya maisha ya akhera. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala amali yetu hii aipe radhi zake, iwe ni sababu ya sisi kupata pepo ya Firdaus al-A'la. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kikao chetu hichi akimiminie kila aina ya kheri na baraka na akiondoshee kila aina ya ovu na baya. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala azidi kutufungulia yale ambayo hatujajua na atupe nguvu na tawfiq na ikhlas ya kutekeleza yale ambayo ametujalia kuyajua. Baada ya utangulizi huo, wiki iliyopita kwa tawfiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala tulikamilisha tafsiri ya Suratu Al-Infitar kwa kuimaliza au kuzimaliza zile aya tatu, wa ma adraka ma yawmuddin thumma ma adraka ma yawmuddin yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a wal amru yawma idhin lillah. Kiujumla tumeshuhudia katika Suratu Al-Infitar maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwetu sisi waja wake, viumbe vyake. Maneno hayo yakiwa yanakwenda baina ya tanbih, kutolewa tanabahisho, na ihsas, kumhisisha mwanadamu kutanabahi kutoka katika ghafla aliyokuwa nayo ya kuipenda sana dunia na kuisahau akhera, kiasi ambacho kufikia kukadhibisha malipo au siku ya malipo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameielezea siku hiyo, yauma la tamliku nafsun li nafsin shay'a wal amru yawmaidhin lillah. Kwa hivyo katika Suratul Infitar, katika mambo ambayo tumejifunza kuanzia mwanzo wa sura mpaka mwisho wa sura, ni baadhi tutayataja kama yafuatavyo. Jambo la kwanza ambalo tumejifunza katika Suratu Al-Infitar kwamba huu ulimwengu na nidhamu zake zote zinazouendesha huu ulimwengu zinatokana na yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, nayo ni neema kubwa kwetu sisi wanadamu, sawaan tukiwa tunaihisi au hatuihisi. Inapokuwekwa ile system ya samaa ambayo inafanya mambo yote katika ulimwengu yende kama yalivyopangwa, jua lizunguke, ardhi izunguke, mwezi uzunguke, mvua ije, jua litoke, usiku uingie, mchana utoke, na system zote hizo katika mikono ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, nazo ni neema tupu kwetu sisi. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala kaziwekea neema hizi mwisho wake. Na neema ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuneemesha sisi wanadamu tuna wajibu wa kumshukuru yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na yeye kushukuriwa kwake ni kutimiziwa lengo lake ambalo ametuumba sisi kwa ajili hiyo, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Hilo ni funzo la kwanza. Funzo la pili, Allah Subhanahu wa Ta'ala katuhisisha wanadamu na kutujulisha tabia zetu. Miongoni mwa tabia zetu ni kufikwa na ghurur, kuingiwa na ile hisia za kujihisi mwanadamu amekamilika.
Kwamba ana uwezo wa kufanya anachotaka wakati anaotaka, na ana uwezo wa kuacha amri za Allah na kutekeleza makatazo yake. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akatujulisha kwamba hatuna sababu yoyote au kitu chochote ambacho sisi tutakiringia kwamba sisi tuna uwezo fulani na ndio maana tunafanya hivi kumfanyia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo hilo halipo, wala mwanadamu hana uwezo huo. Ndipo akaulizwa, ya ayuhal insanu ma gharraka bi rabbikal karim. Hana mwanadamu jambo lolote ambalo litamringisha au kumfanya ajitape kwamba yeye ana uwezo wa kufanya lolote alitakalo wakati wowote anaotaka, kwa sababu udhaifu wake wote anaujua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ndiye ambaye amemuumba, akamweka sawa, akamweka katika sura ambayo mwanadamu mwenyewe anairidhia kuwa katika sura hiyo. Kwa maana hiyo, hisia hizi mwanadamu atakapokuwa nazo kwamba yeye si lolote si chochote mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, maana yake mwanadamu huyu anatakiwa arudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuwa mategemeo yake yote katika ulimwengu ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, na amali zake zote anazifanya kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na anayoyawacha yote anayawacha kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo hivyo katika mafunzo tuliyopata, funzo la tatu, kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala katuandalia siku au wakati unaoitwa wakati wa malipo. Wakati huu ni wakati wa kulipwa kila mmoja kwa kile ambacho amekitenda. Aliyetenda kheri atalipwa kwa kheri zake, na aliyetenda shari atalipwa kwa shari zake. Wakati huo hakuna yoyote anayejua ni muda gani, utakuwa vipi, utakujaje, isipokuwa yeye mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wama adraka ma yawmuddin thumma ma adraka ma yawmuddin. Hakuna anayejua muda huo ni muda gani. Na din manake ni malipo, kama tulivyosherehesha katika darsa zilizopita. Kwa hiyo kila ambaye atalitenda mwanadamu katika ulimwengu huu awe na uhakika wa 100% kwamba yeye atakuja kurejeshewa malipo yake na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tulisema kwamba kuna deni, siku ya madeni, ya kulipwa madeni. Kuna deni ambalo mwanadamu anadaiwa na Mola wake, nalo ni ile amana aliyopewa kuendesha nafsi yake kwa nafsi yake. Alafu kuna mambo ambayo sisi tunayahitaji kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hatuiti deni kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala hatumdai. Baada ya yote aliyotendea, hatuna jura ya kusema kwamba tunamdai, lakini kuna haki ambazo ametuandalia pindipo tutafanya mambo ambayo mwenyewe ameyataka. Mazuri atatulipa mazuri, na wale ambao wamekwenda kinyume wao sasa watalipa deni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa yale maovu yao walioyafanya. Kwa hiyo chochote atakayekitenda mwanadamu katika ulimwengu huu ajue katika akili yake na katika moyo wake kwamba awe na imani ya yakini na dhati kwamba atalipwa kwa kila analolitenda, dogo na kubwa, zuri na baya, kwa sababu yote hayo yamedhibitiwa na kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Na mwisho kabisa Allah Subhanahu wa Ta'ala alipoifunga sura kama tulivyosema, katoa habari ya kwamba siku hiyo siku ya kulipwa ni siku ambayo la tamliku nafsun li nafsin shay'a wal amru yawma idhin lillah, siku ambayo nafsi haitokuwa na nafasi hata ndogo, haitokuwa na uwezo wa kuamrisha, wa kukataza, uwezo wa kumiliki, uwezo wa chochote kile, si kwa nafsi yake wala kwa nafsi ya mwenzake. Na mambo yote siku hiyo yatakuwa ni yake yeye mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Yeye ndiye atakayeamrisha na yeye ndiye atakayekataza, yeye ndiye atakayetia watu katika neema na yeye ndiye ambaye atawaingiza watu katika adhabu kwa amri yake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ufalme na umiliki na utawala na amri na makatazo yote siku hiyo ni katika milki yake. Hakuna kiumbe yoyote ambaye ataweza kufanya lolote siku hiyo bila ya idhni ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kwa hiyo sura ikawa kama ni tahadharisho sisi kwetu sisi wanadamu, kama ni tanabahisho, kumtanabahisha, kumkumbusha mwanadamu kutoka katika ghafla yake. Kwa maana hiyo ikatumika lugha, wakati mwingine lugha inakuwa nzito, wakati mwingine inakuwa nyepesi. Mwanzo wa sura zilikuja lugha nzito nzito, infitaru samaa idha samaa infatarat wa idha alkawakibu intatharat, lugha nzito nzito za kuonyesha mabadiliko makubwa ambayo yataifanya ulimwengu huu uwe ulimwengu ambao sio sehemu tena salama ya kuishi mwanadamu. Lakini mwisho mwanadamu alitumiliwa hikma, lugha na busara na kuonyeshwa ma gharraka bi rabbikal karim alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalak fi ayi suratin ma sha'a rakabak. Akabainishiwa innal abrara lafi na'im wa innal fujjara lafi jahim. Kisha akaambiwa, kukumbushwa kwamba kuna yaumuddin. Yote hayo kakumbushwa mwanadamu kwa upole wa hali ya juu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maana hiyo lahja iliyotumika katika Suratul Infitar au lugha iliyotumika katika Suratul Infitar, ukiangalia ni lugha ambayo inatoka kwa mtu ambaye analeta lawama. Lawama zile hazileti kwa chuki, bali ni kwa sababu ya upendo wake kwetu sisi. Allah Subhanahu wa Ta'ala akaleta itab, ma gharraka birabbika alkarim, kisha akatubainishia neema zake nyingi. Yote hayo ni makumbusho na tanabahisho kwetu sisi wanadamu. Atayachukua atakayetaka kuyachukua na atayawacha atakayetaka kuyawacha, kila mmoja na khiari yake. Faman shaa falyu'min wa man shaa falyakfur. Kwa hiyo sura tukaimaliza kwa namna hiyo. Baada ya hapo Allah Subhanahu wa Ta'ala, au inafuatia Suratu At-Takwir ambayo ndio sura tutakayoanza leo biidhnillahi ta'ala. Suratu At-Takwir au idha samaa idha ash-shamsu kuwirat ni sura iliyoteremshwa Makka na ina aya 29. Sura hii imeteremshwa Makka na ina aya 29. Sura hii kama ilivyokuwa sura nyingi ambazo zimeteremshwa Makka, mara nyingi maudhui zake zinakuwa ni maudhui za akida, maudhui za kiimani, za kiroho, kuja kuitengeneza roho ya mwanadamu iwe katika njia ambayo inatakiwa roho hiyo iwe. Kwa mantiki hiyo, baada ya Suratul Infitar, kama ilivyokuja sura kwa ujumla jumla, Suratu Kuwirat, wafasiri wanasema imekuja kubainisha yale yaliyotajwa katika Suratu Al-Infitar kwa uwazi zaidi na kwa lugha iliyokuwa kali zaidi kuliko lugha iliyotumika katika Suratu Al-Infitar. Kwa hiyo sura hii ikagawika katika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ya sura katubainishia Allah Subhanahu wa Ta'ala yale mambo makubwa makubwa, mabadiliko makubwa makubwa ambayo yatatokezea, ambayo yataonyesha mwisho wa ulimwengu huu tunaoishi na mwanzo wa ulimwengu mwingine ambao unatusubiri. Mambo hayo yakitokea, ajue mwanadamu kwamba hapo amefikia au umefika mwisho wa huu ulimwengu ambao anaishi na umeingia mwanzo wa ulimwengu ambao ataishi milele, ulimwengu ambao unamalizika, na ataingia katika ulimwengu ambao haumaliziki. Atakapoingia hapo, alimat nafsun ma ahdharat, atakapokuja wakati huo, mwisho wa ulimwengu huu na mwanzo wa ulimwengu mwingine wa akhira, hapo alimat nafsun ma ahdharat. Hiyo itakuwa ni maudhui ya kwanza ya sura hizi. Alafu maudhui ya pili, Allah Subhanahu wa Ta'ala akatajia Qur'an al-Karim katika Suratul Infitar. Ukiangalia sababu iliyokuja, kalla bal tukadhibuna biddin, wanakadhibisha watu malipo. Kisha wama adraka ma yawmuddin thumma ma adraka ma yawmuddin. Kukadhibisha huku labda mtu huenda akadhania kwamba kwa sababu hakuna habari tosha ya Kuelezea siku hiyo itakuwa ni siku ya namna gani. Labda huenda mtu akasema sababu ya watu kukadhibisha kwa sababu hawajafahamishwa labda kwa undani, au hazijaja habari za yakini kwamba siku hiyo ipo na dalili zake ni hizi ni hizi na hizi. Kwa maana hiyo kukadhibisha kwao kunatokana na kukosa labda maelezo ya siku hiyo, huenda. Lakini maelezo ya siku hiyo yamekuja katika kitabu cha Qur'an al-Karim. Juu ya kuja kitabu hicho cha Qur'an al-Karim, wapo watu waliokadhibisha hicho kitabu chenyewe ambacho kinaelezea mambo yote ya maisha ya ulimwengu na maisha ya akhera. Kwa hiyo wapo waliosema kwamba maneno haya Muhammad ni shair, mshairi tu huyu, au wanasema ni kahin, kahin kama mganga tu hivi, ana maneno yasiyofahamika, maneno ya kutungwa, sio maneno ya haki. Kwa katika sura hii Allah Subhanahu wa Ta'ala akabainisha haki ya Qur'an al-Karim, yani thamani yake na hadhi yake na hadhi ya aliyetumwa kukileta hicho kitabu na Jibril alayhi salam, na hadhi ya aliyekipokea kitabu hicho naye ni Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kisha mwisho Allah Subhanahu wa Ta'ala akaachia kama kawaida majal au nafasi, atakayetaka na aamini na asiyetaka na asiamini. Tushaeleza kwa upana siku hiyo ni siku ya namna gani, tushakuelezeni umuhimu na manzila ya kitabu chenu. Atakayetaka na achukue, na atakayetaka na asiyetaka na awache. Wa Suratu At-Takwir, idha shamsu kuwirat, imekuja na maudhui hizo. Mwanzo wa kipande cha kwanza kuanzia aya ya kwanza mpaka aya ya 14 ni kipande ambacho kimekuja na picha ambazo zitamfanya mwanadamu kama hakuzinduka katika Suratul Infitar azinduke katika hii sura. Kwa hiyo imechanganya baina tahwil. Tahwil maana yake ni kufanya jambo kuwa kubwa la kuhofisha, na tanbih, kumtanabahisha mwanadamu, kumzindua. Kule katika Suratul Infitar Allah alielezea kwa ujumla system nzima ile, idha as-samaa'u infatarat wa idha al-kawakibu intatharat, system ile itakayoharibika, itakavyonini na ulimwengu wote utakavyomalizika. Lakini katika Suratu At-Takwir Allah Subhanahu wa Ta'ala kaeleza kimoja baada ya chingine. Kiziangalia aya, kuna mambo 12 Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyataja. Yakitokezea hayo, basi mwanadamu ajue, au alimat nafsun ma ahdharat. Katika hayo 12, 6 yanatokezea mwisho wa ulimwengu huu tunaoishi, na 6 mengine yanatokezea mwanzo wa huo ulimwengu ambao unatusubiri. Kwa hiyo kaelezea hatua ya mwisho itakuwa vipi na hatua ya mwanzo itakuwa vipi. Yatakayotokezea haya, alimat nafsun ma ahdharat, ndio jawabu lake. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala akaanza na hii sura kwa aya ya kwanza, Bismillahir Rahmanir Rahim, idha shamsu kuwirat. Idha shamsu kuwirat. Kule ilianza idha samaa'u infatarat. Samaa ni ile system nzima ambayo ndani yake kuna jua, mwezi, nyota na kila kitu kilichokuwepo katika anga. Sasa hapa Allah Subhanahu wa Ta'ala ile infitaru sama iliyoelezewa katika idha samaa infatarat inaanzwa na ash-shams. Shams ni jua, na jua wanasayansi wanasema ni umbile kubwa ambalo limetengenezeka na aina nyingi za gases. Gases hizi ambazo wanasayansi wenyewe wanazijua, sijui hydrogen, sijui helium na gesi nyingine nyingi ambazo zimetengeneza hilo jua ash-shams. Na jua linahesabika kwamba ndio umbile kubwa zaidi lililokuwepo katika as-sama.
Wenyewe wanasema linatumia asilimia 95 mpaka 98 kama sijasahau, asilimia 98 ya system nzima ya asama ni umbile la jua. Nyingine zilizobakia nyota, ulimwengu wetu huu, sijui sayari nyingine, ndio asilimia iliyobakia. Kwa hiyo jua lina umbile kubwa ambalo wenyewe wanasema linafikia upana wake, ukubwa wake kilomita 1,300,000 na upana wa hilo jua, umbile lake kilomita 1,300,000 na kitu, ambayo upana wa huu ulimwengu wetu wanasayansi walivyotuambia ni kilomita 12,500. Huu ulimwengu tunaoishi huu, Europe, Africa, sijui wapi wapi, yote upana wake wanasema wanasayansi ni kilomita 12,500 na milioni. Wakati huko ni milioni, upana wake ni zaidi. Sasa jua hili Allah Subhanahu wa Ta'ala kaelezea kwamba kuwirat. Kuwirat. Neno kuwirat hapa wafasiri wametofautiana sana kuelezea nini makusudio ya neno kuwirat. Wapo ambao wamerudi katika science na wapo ambao wakasema kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ambao mwanadamu huweza kuingia katika akili yake litatokezea hilo jambo. Yaani wapo waliofungamanisha na uhalisia wa kisayansi na wapo ambao wamefungamanisha na uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala moja kwa moja. Neno kuwirat katika lugha ya Kiarabu lina maana ya talfif. Talfif maana yake kuzunganisha kitu, kukizungusha. Unazungusha kitu kama ukichukua chupa hii alafu ukaizongeshea kama gazeti au kitambaa au chochote. Takwir, talfif, unafunga. Hata wakifunga vile vilemba vyao wanasema kawara. Umefunga kile kilemba kama ni amama au namna yoyote ya kilemba, kawara al-amama, yani amekifunga, amekizonganisha hivi. Kwa kuna kichwa hichi alafu kimezungushwa na amama, kitambaa chochote. Kwa katika maana ya kuwirat kwamba talfif. Talfif maana yake kimezonganishwa. Sasa nini maana ya kuwirat? Au kumekunjwa kwa lugha nyingine ya Kiswahili, imekunjwa. Vipi jua litakunjwa au vipi litazungushwa? Hayo wapo ambao wamerudi katika mambo ya sayansi na wapo ambao wameelekeza moja kwa moja kwamba hayo ni katika uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu yeye ndiye aliyeumba, akitaka yeye mwenyewe kwa namna anayojua yeye mwenyewe, hata kama itatafsirika kisayansi au haitafsiriki kisayansi, ni jambo ambalo linawezekana. Kwa hiyo shams, ili tuifahamu kuwirat, turudi kwenye hiyo shams, huo ilo jua. Wanasema jua linatumia katika hizo gesi ambazo zimetengeneza hilo jua, ile kuwaka na kutoa nuru yake, linatumia tani milioni 4 ya hizo gesi kwa sekunde. Sekunde moja, ili jua lifanye kazi, nuru yake itufikie sisi, liwake, linatumia tani milioni 4 za gases vithania kwa sekunde. Sasa piga hesabu, sekunde moja, dakika, sekunde 60 kwa dakika mpaka masaa. Hilo gesi hizo zinafanya kazi ya kulifanya jua lizunguke katika sehemu yake, litoe nuru yake, liwake kwa ile matakwa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Zipo gesi ambazo ndani yake lile jua lililotengenezeka zinatumika kwa namna hiyo. Hizi gases zinakwenda kama vile mwanadamu. Inafika wakati, utafika wakati Jua hili au umbile hili la jua litakuwa kubwa zaidi, litapanuka, wanasema inatokea tamaddud, hatua ya kwanza inapanuka. Kupanuka manake linazidi umbile lake la kawaida. Kwa hiyo hatua ya kwanza kuna tamaddud, linapanuka kwa sababu ya ile joto ambalo linazalishwa katika jua lile. Kwa hiyo utatokezea mpanuko. Mpanuko huu utapelekea katika hatua ya pili ya kuwa kuna hajmu kubwa, umbile kubwa, litazidi umbile lake kuliko kawaida. Litakapozidi umbile lake, hatua ya tatu itatokezea kwamba sehemu ya umbile ya ile jua, hasa zile sehemu za mbali, zitashindwa, au jua zile gesi zile zitashindwa kuhimili kuwa katika sehemu ya jua na kuanza kuanguka anguka. Zile gesi zingine zile, itakapokuwa umbile kubwa, kila itapokuwa atraf baida kule za ncha ncha huko, litaanza kukatika katika, kuanguka anguka. Hatua hiyo itapelekea nje sasa lile jua kurudi umbile lake kuwa dogo, linakuwa kubwa. Likiwa kubwa, zile atrafu za nje zinaanguka. Kwa hiyo zikianguka linakuwa dogo. Litakapokuwa dogo, zile gases zitakuwa zinashindwa kutekeleza ule wajibu wake kama ilivyokuwa. Kwa hiyo nguvu ya ule uwakaji inakuwa ndogo. Itakapokuwa nguvu ya uwakaji ndogo, maana yake joto lake litapungua na nuru yake itapungua. Ikishakupungua joto lake na nuru yake na zile gesi ziko hazinini tena, mwisho wake linafikia kuzima. Mwisho wake litazima. Kazi ya kunawirisha sasa itakuwa imeondoka. Tafsiri hiyo sawani ikiwa inakubalika kisayansi, yani kama imethibiti kisayansi, kama zipo hizo cases na ipo kwa mtindo huo, au haijathibiti, lakini kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala jambo hili linawezekana. Na wapo waliotoa dalili katika Qur'an al-Karim wakasema kwamba jua litafika wakati litazima kimaumbile ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala wamejalia. Wasakharna ash-shamsa wal-qamara kullun yajri li ajalin musamma. Na tumelitoa jua na mwezi, kila moja kati hayo itakwenda mpaka wakati maalum. Wakati maalum ndio wakati huo ambao umemaliza kazi yake. Kwa maana itafikia wakati jua litazima. Kwa namna gani? Wallahu aalam. Kama sayansi na tafsiri hivyo au haitafsiri hivyo, inakubali au haikubali. Lakini kuondoka kwa jua ni jambo ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala amelisema. Sasa ikiwa maumbile yako katika namna hiyo ambayo tumeelezea kwa ufupi, nini tafsiri sahihi ya neno kuwirat? Nini tafsiri sahihi ya neno kuwirat? Kwa sababu kawarun ni kitu ambacho kipo katika shape ya duara. Hata mpira unaitwa alkura, mpira huu wa kucheza alkura. Na kawarun ni kitu chochote ambacho kiko katika shape ya duara. Kama utafunga kilemba duara lile, au duara ambalo litakuwa lina uwazi kati kama mpira, muhimu ni shape ya duara. Sasa wanasema wafasiri, kama ikiwa litakuwa jua liko katika namna hiyo, kwa hiyo kuwirat, tafsiri ya kwanza itakuwa dhahabu dhawiha, kuondoka ule mwangaza wake. Kuondoka mwangaza wake ni kwa sababu lile jua labda kitu kikiwa hakina mwangaza au mwangaza haupatikani, maanake kuna kitu labda kimezuia, kimeziba. Mfano labda kuna taa imezibwa au nini, kuwirat. Kwa hiyo kama mwangaza wake umeondoka kwa namna gani? Kwa sababu kuwirat, umekunjwa, umezongeshwa.
Kama lilikuwa liko wazi kwa namna anayojua Allah Subhanahu wa Ta'ala, limekuwa mukawwar. Mukawwara maana yake ule mwangaza utakuwa haupo. Kwa hiyo akasema kuwirat maana yake dhahabu dhawiha, imeondoka mwangaza wake. Kwa hiyo jua litakuwa halina tena mwangaza. Wengine wakasema kuwirat kwa maana ya mukhtafia, idha shamsu kuwirat, pale jua litakapofichwa, sawa kama limefichwa kwa kuondoka kama ilivyoelezewa kwamba limepasuka, limepungua pungua mpaka limekuwa halina tena, au kufichwa kwa maana ya kuzungushwa kitu chochote ambacho kitakuwa ni kizuizi cha kuzuia nuru ya jua au mwangaza wa jua usitoke. Kwa maana idha shamsu kuwirat itakuwa pale jua litakapokuwa makhfia, limefichwa. Wengine wakasema kuwirat kwa maana idhmihlal. Idhmihlal maana yake kunywea, kitu kinaponywea anasema idhmahalla, kimenywea, yani nguvu zake haipo tena, kimekuwa tena hakifanyi chochote. Wa idha shamsu kuwirat maana yake idhmahallat ash-shams, imekuwa limenywea, ile nguvu yake haipo tena, mwangaza wake utakuwa haupo tena, na zile chote kile, ile hadhi ya jua yote ile itakuwa haipo tena. Idha shamsu kuwirat. Wengine wakasema kuwirat kwa maana ya rumiyat. Rumiyat maana yake imerembewa. Wao wakatafsiri kuwirat kwa maana ya kukunjwa, kama unavyoichukua hii karatasi ukaikunja hivi, unasema kawara alwaraka, alafu ukiikunja hii maana yake haina tena thamani, haina tena kazi. Ishara ya kukunja hii maana yake kazi yake imemalizika. Au unapolikunja busati ushalitumia alafu ukalikunja, maana yake kwa sasa halitumiki tena. Kwa hiyo utakatoa sehemu hii utaliweka sehemu nyingine. Kwa hiyo akasema idha shamsu kuwirat kwa maana ya rumiyat, jua litakaporembewa, maana sasa likakunjwa kunjwa alafu likawekwa pembeni sehemu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe ndio anaijua. Kwa tafsiri zote hizo zitakazokuwa ni kuonyesha kwamba ikiwa jua hilo lina umbile hilo ambalo limeelezewa ukubwa wake, naambiwa sasa litafikiwa na wakati ambao nguvu yake, nuru yake, ukubwa wake wote utakuwa sio chochote, sio lolote mbele ya nguvu za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa nini maana ya kufungua sura na idha shamsu kuwirat, kuanza na jua? Kwa nini asianze na vitu vingine, nujum labda vitakavyotajwa mbele? Imeanzwa na shams. Fasira wanasema Allah Subhanahu wa Ta'ala kaanza na kikubwa kabisa kuendea katika vidogo, na kaanza na cha juu kabisa kushuka na vya chini, ili mwanadamu anayepelekewa risala hii, ambaye mwanadamu huyo siku zote yeye macho yake na mambo yake yote huangalia juu, hutaka vile vya hadhi ya juu kwa namna moja au nyingine. Hayo ya juu yenye uwezo huo mkubwa na wenye maumbile hayo makubwa kushinda maumbile ya ulimwengu na maumbile ya mwanadamu ambaye maumbile yake ni madhaifu sana, yatafikwa na kadhia hii ambaye yatafichwa au yatatupwa au nguvu yake itamaliza au ile hadhi yake itaondoka. Vipi hadhi ya mwanadamu itabaki au haibaki? Ikiwa umbile kubwa namna hiyo imefikwa na jambo hili, vipi kiumbe dhaifu ambaye ni mwanadamu? Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala akaanza na ash-shams. Pia wakasema ash-shams, hili jua ni umbile ambalo lau kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala asingeliweka, basi ulimwengu usingekuwa na balance, usingekuwa na maisha. Watu wasingejua usiku, wasingejua mchana, watu mimea isingemea, Jua linakuza, mvua zisingekuja na mengine. Kwa hiyo ulimwengu usingelikuwa sehemu sahihi ya kuishi, sehemu salama kuishi mwanadamu. Lakini uwepo wa hili jua ambalo linatumika kama ni source ya vitu vingi ambavyo vinasababisha uhai wa mwanadamu uendelee, ni neema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hii source siku hiyo itafikwa na haya na itaondoka. Ikiondoka source ambayo inawafanya wanadamu waringe katika huu ulimwengu, nini mwanadamu atakiringia baada ya kuondoka jua? Kwa hiyo idhanan, au jambo la kwanza ambalo litaonyesha ile infitar sama, uharibikaji wa system ya yule as-sama, ni takwir shams, kuondoshwa kwa nguvu za jua, kwa lugha yoyote utakayotumia. Ama ukisema idha shamsu kuwirat, wakati jua litakapokunjwa kunjwa. Ukisema idha shamsu kuwirat, wakati jua litakaporembewa. Idha shamsu kuwirat, wakati jua litakapoondoshwa nguvu yake. Idha shamsu kuwirat, wakati jua litakapoondoshwa mwangaza wake. Yote hayo ni idhanan, kuonyesha mwanzo wa mwisho wa huu ulimwengu, kwa sababu itakapoharibika system hiyo, maana yake yote yatakayofuatia katika huu ulimwengu nayo yatakuwa sio salama tena. Kwa maana hiyo, idha shamsu kuwirat ni habari ambayo ilitakiwa itakapomfika mwanadamu imfike kwa mshtuko wa hali ya juu, kwa sababu system nzima ya huu ulimwengu nategemea kwa kiasi kikubwa jua. Linapopatwa lile jua, ulimwengu unakuwa watu wanaingia katika hamkani, watu wanarudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kumuomba, kwa kusali na kuomba madua na kukumbushana nini jua limepatwa. Na natokezea nadra kwamba system zinaingiliana, jua katika njia inakuja mambo hayo, mwezi umepatwa, jua limepatwa kwa wakati mchache tu, dakika tu, hapo dakika 20, nusu saa, saa, alafu mambo yanarudi kama kawaida. Sasa ichukue ile picha ya kupatwa kwa jua, halafu ivute siku hiyo ambayo itaambiwa litaondoshwa kabisa, litakunjwa kunjwa kabisa, litakuwa halipo. Idha shamsu kuwirat, pale ambapo jua ambalo ni umbile kubwa zaidi katika huu ulimwengu, lina faida nyingi katika huu ulimwengu, linafikwa na hali hiyo, litakunjwa kunjwa, litakuwa mukawara, litazongwa au litafichwa au litarembewa. Kwa yoyote atakayochukua ni kuonyesha mwanzo wa mwisho ya maisha ya huu ulimwengu. Au ulimwengu hautokalika tena jua litakapokuwa mukawara. Kwa hiyo ni picha ya kwanza ambayo imekuja kueleza tafasili za suratul Infitar, idha samaa infatarat. Wakati hiyo system itakapoharibika, itaanza na hii jua ambalo litaondoshwa nguvu zake. Itakapoondoshwa nguvu ya jua, itafuatia jingine, dhahira nyingine, wa idha alkawakibu wa idha an-nujumu inkadarat, wa idha an-nujumu inkadarat. Kwa sababu tayari shams kuwirat, ambalo jua lilikuwa linategemewa na viumbe vingine, nyota an-nujum, ambazo nyingine zilikuwa zinapata mwangaza kutoka katika jua. Sasa jua halipo, kama halipo automatically nazo zitakuwa hazipo. Allah Subhanahu wa Ta'ala akatumia taabiri wa kusema wa idha nujumu nkadarat. Na hapa kwenye nujum, nujum ni jama ya najm, najm ni nyota, nujum ni nyota nyingi. Wafasiri wanasema an-nujum zilizokusudiwa hapa huenda ikawa ni hizi tunazozishuhudia, na wengi wa baadhi ya wafasiri wanasema kwamba hizi tunazozishuhudia hizi ni mawaqi' an-nujum. Mawaqi' ni zile sehemu ambazo zinafikia zile nyota zenyewe, lakini ile nyota yenyewe hasa umbile lake na ule uhalisia wa ile nyota zinazunguka kisha hurudi katika mawqi' yake, sehemu yake.
Kwa hiyo sisi tunavyovishuhudia vile viduchu viduchu ni mawaqi' an-nujum, sehemu za mafikio ya hizo nyota. Nyota zenyewe hasa sio zile tunazoziona, baadhi ya maneno ya wafasiri. Sijui kama sayansi inasema hivyo au inasema vingine. Kama hivi tunavyovishuhudia vidogo vidogo sio nyota zenyewe uhalisia, bali ni mawaqi', ni sehemu zile mafikio ya nyota. Ni baadhi ya kauli za baadhi ya wafasiri. Sasa wengine wakasema nujum huenda ikawa ni hizi tunazoshuhudia, au huenda ikawa ni nyingine ambazo zipo huko katika ulimwengu mpana wa fadhaa kwa angani. System yake anaijua mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala, an-nujum, kwa sababu anahesabu kwamba hata jua ni katika an-nujum. Kwa hiyo an-nujum zilizokusudiwa hapa ni hizi ndogo ndogo au nyingine itakavyokuwa ni kuonyesha lifuatalo baada ya takwir ash-shams. Jua lilikuwa linategemewa na nujum, nyota. Kwa kuwa jua sasa halipo tena, na nyota zitafikwa na inkidar. Inkidar katika lugha ya Kiarabu ni ubadilikaji wa rangi, kuchafuka. Yani kinyume na safa. Safa ni kitu kiwa safi kama maji haya, safi kabisa. Utakapoingiza tonye la rangi yoyote itakuwa ni maun mukaddar, imebadilika rangi sasa, yamechafuka, hayajawa tena maji safi, sio meupe tena. Kwa hiyo unaposema inkidar nujum, sasa hivi tunachokiona sisi katika nyota ni ming'aro safi kabisa, mwangaza, zina mwangaza. Sasa itakapokuwa munkadira, maana yake zitakuwa nazo mwangaza wake utakuwa sio safi tena, utakuwa mdogo au utakuwa munadima, utakuwa haupo tena. Badala ya kuwa nyota ni nyeupe itakuwa nyeusi kwa sababu ya inkidar. Kwa hiyo idha nujumu nkadarat ni hatua ya pili ambayo imekuja baada ya jua kufikwa na hali ya kukunjwa. Sasa ukiangalia hizi aya mbili, aya ya kwanza akasema idha shamsu kuwirat. Kuwirat ni fi'l mabni lil majhul, ni kitendo ambacho hakijatajwa nani mtenda. Wakati jua litakapokunjwa, nani atalikunja? Allahu aalam, nguvu zake mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kuna nguvu ya nje imelikumba jua, kwa hiyo jua likapotezwa mwangaza wake. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala alipoelezea an-nujum akasema wa idha an-nujumu nkadarat, hajasema wa idha an-nujumu kudirat kama alivyosema idha shamsu kuwirat. Hapo anasema kwa sababu ya ule mfungamano wa jua na nujum, kwa sababu tayari jua lishapoteza nuru yake automatically, na nyota nazo zitakuwa zitafuata. Kwa hiyo likatumika neno lenye wazni ya mutawa. Mutawa maana yake ni kufuata. Wasema kasara fankasara, kavunja ikavunjika. Kwa hiyo inkadarat maana yake likapotea au zikafichika. Kwa hiyo jua limefichwa, jua limekunjwa. Kufichwa kwa jua na kuondoshwa mwangaza automatically na nyota zikafichika. Wa idha nujumu nkadarat, na pale ambapo nyota zitapiga giza badala kuwa na nuru. Wakati nyota zitakapoondoka pia nuru yake, wakati nyota zitakapochafuka. Wa idha nujumu inkadarat. Kule katika Suratul Infitar imeelezewa wa idha alkawakibu intatharat, na wakati kawakibu hizi planets na nini zitakapochawanyika. Kuchawanyika kwake ni kutokana na kwamba system ile ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameiweka ya kutegemeana hivi vitu, jua tayari ambayo ndio kubwa lao lisha system yake sha corrupt, haipo tena. Kucorrupt kwake automatically na nujum nazo zimezima automatically. Kuzima kwake wafasiri wanasema Inapotea nuru yake, haipo, inazima. Wengine wanasema kuzima kwake maana yake zitaanguka, tatasaqatu nujum, zitakuwa zinakosa ile balance ya kuishi katika kuogelea, kwa hiyo zitaanguka. Zitakapoanguka maana yake zinaondoka katika mawaqi, zile sehemu zake. Zikiondoka katika mawaqi, maana yake ile nuru ambayo ilikuwa ipo pale itakuwa haipo tena. Sawa sana ukihamisha balbu hapo ilipo ukaitoa katika hiyo sehemu ya umeme ukaificha, kwa hiyo hapo palipo itapotea nuru, mwangaza utakuwa haupo. Kwa hiyo wanasema inkidar au inkidar nujum, wapo waliosema zitazima kama lilivyozima jua. Namna gani itazima? Maana yake zitaanguka katika mawaqi zake, sehemu zake, itaondoka ile nyota katika sehemu yake, kwa maana ile sehemu tutakuwa hatuoni tena mwangaza ambao uliokuwa ukisababishwa na nyota. Sawa. Wengine wakasema inkidar maana yake pale pale ilipo mwangaza wake tu utazima, kama vile mtu kazima switch ya taa akasema sasa ni wakati wa kulala. Kwa hiyo inkidar nujum, ima kwa kuanguka au kwa kuondoka mwangaza wake, ni dalili nyingine ya kuonyesha sasa kama mambo yamefikia mwisho, unaingia hatua nyingine. Kama unavyozima taa sasa ukasema sasa ni wakati wa kulala, ukalala, hivyo hivyo itazimwa ile taa ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameijalia katika ulimwengu, sirajan wahajan, jua itaondoka. Likiondoka na vile vinavyofuata vile visaidizi vyake an-nujum, navyo pia vitafikwa na inkidar, vitazima navyo. Namna gani itazima? Sawa kama walivyosema wafasiri au walivyosema wanasayansi, itakavyokuwa, lakini nguvu za Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kubwa zaidi ya hapo. Wanaweza na ipo mijadala ukiingia katika kumbi za wasomi wanajadiliana takwir shams na inkidar nujum. Wapo ambao wanaipa nguvu ya hoja kwa hoja za kisayansi, wanasema kwamba physics inakubali, geography inakubali, na wapo wengine ambao wao wanapinga, wanasema physics haikubali wala geography haikubali. Kwa hiyo tafsiri zenu mnazotafsiri ni ghulu, mubalagha. Mubalagha ni jambo kulipa hadhi iliyokuwa sio yake, hali ya juu kabisa, sio kiwango chake. Kwa hiyo unaposema sijui jua litakunjwa, wao tafsiri zao za kisayansi wanasema jua halikunjiki. Mijadala ipo katika kumbi hizo za wasomi wa science. Sasa jua lilivyo, sijui umbile hili na umbile hili halikunjiki, hali itakavyokuwa. Lakini vyovyote iwavyo, mbele ya nguvu za Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mambo ambayo yanawezekana. Akisema kun fayakun, kwa sababu yeye ndiye aliyetengeneza. Wasamaa banainaha biaidin wa inna lamusiun, sisi mbingu tumeitengeneza kwa mikono yetu na sisi ndio tutaitanua, na atakapotaka mwenyewe ataamua, kama alivyoamua kwamba iende katika system maalum, washamsu tajri limustaqarrin laha dhalika taqdirul aziz alalim. Nani kaijalia jua litembee hivyo? Hata akitafsiri mwanasayansi kwamba sijui kuna gesi fulani, kuna sijui masafa fulani, kuna umbile fulani limejalia sijui linapita kulia linapita kushoto, hizi ni muathirat au athar ambazo zimetokana na nguvu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo muhimu itakavyokuwa, jua na mwezi vitakumbwa na mabadiliko ya kuondoka katika yale maumbile yake ya uhalisia ambayo tunashuhudia, tunaoneemeka nayo. Nyota tunaneemeka nazo, wa bin najmi hum yahtadun, na kutumia hizi nyota watu wanasafiri, wanakwambia nyota ile pale na kufikisha sehemu fulani, nyota ile pale ni elimu, watu wanajua. Nakwambia nyota ile ukiifuata unafika Pemba, ile ukiifuata unaenda wapi? Unaenda kusini, magharibi. Hata wavuvi pia wanatumia nyota. Sasa hizo zitaondoka, jua na nyota zitaondoka. Allah Subhanahu wa Ta'ala ataziondoa kwa namna ambayo anaijua yeye. Atuambia kuwirat, na huku katuambia nujum inkadarat. Sasa vyote viwili hivyo Vimetanguliwa na idha. Idha siku zote tunaitafsiri kwamba ni dharf ya wakati, dharf zamana ambayo ina wakati wa mustakbal unaokuja pale ambapo. Lakini idha inatumika kwa jambo ambalo lina uhakika litatokea. Ukisema idha jaa fulan, maana yake ujio wake ni wa uhakika. Atakapokuja fulani mpe kitu fulani, maana yake tayari una uhakika kwamba huyu mtu anakuja. Kama huna uhakika, lugha ya Kiarabu inakuzuia kusema hivyo. Badala ya kusema idha useme in. In jaa fulan, ikiwa atakuja, kama atakuja. In. In na idha zote ni shartia na dharf zaman, za wakati. Lakini idha ukiitumia maana yake jambo ambalo utalifungamanisha nalo ni jambo la uhakika, litakuja, litakuja. Ukisema idha jaa fulani, maana yake atakapokuja fulani, una uhakika kwamba huyu fulani anakuja. Lakini kama huna hakika, unaambiwa katika lugha ya Kiarabu useme in jaa fulani, ikiwa atakuja, kwa sababu huna uhakika. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala akatumia idha kuonyesha kwamba hili linalozungumziwa la mahala litakuja, litatokezea, ukitaka usitake, sasa hivi au baadaye. Halijatokezea zamani, litakuja katika wakati unaofuata, fi mustakbalin qaribin au ba'id, mustakbal wa karibu au wa mbali, lakini kuja kwake la mahala ni jambo ambalo halijadiliwi, litakuja, litakuja. Kwa unaposema idha shamsu kuwirat, tofauti na ukisema idha kuwirat shamsu. Lugha ya Kiarabu ukisema idha shamsu kuwirat na ukisema idha kuwirat shamsu, tofauti maana zake, au zina dalili tofauti. Unaweza kutafsiri maana moja lakini dalili zake tofauti. Ukisema idha shamsu kuwirat kama ilivyokuja katika aya, na ukisema idha kuwirat shamsu, dalili tofauti. Nini tofauti yake? Ukisema idha kuwirat shams, kwa maana ya kwamba ili takwir shams ni jambo la kawaida. Ukisema idha kuwirat shams ni jambo la kawaida, ili jua kuwa linakunjwa ni jambo la kawaida. Sio imefahamika? Lakini ukisema idha shamsu kuwirat, kwamba litakalotokezea kwenye hii ash-shams sio jambo la kawaida, na uhalisia uko hivyo. Maana angesema Allah Subhanahu wa Ta'ala idha kuwirat shams, maana yake kwa ile jambo sisi tushalizoea. Leo na jua linakunjwa, baada ya mwezi linakunjwa, baada ya miaka miwili linakunjwa, alafu linakunjuliwa linakuja tena. Ingelikuwa ni jambo la kawaida, na maana isingelikuwa ile maana ya kutikisa, kwa sababu tumezoea sisi katika maumbile ya kawaida kwamba jua linazama na kuchomoza. Sasa hivi halipo kwa sababu limezama, lakini baadhi ya sehemu nyingine katika ulimwengu lipo. Sawa, kwetu sisi hatulioni kwa sababu kwetu lishazama, lishakuwa mzunguko wake katika sehemu nyingine, lakini uwepo wake lile jua kama lenyewe lipo. Haikutokezea si kwamba ulimwengu wote kiza. Sisi huku kiza, si upande mashariki kiza, magharibi kiza, kaskazini kiza, kusini kiza, ulimwengu wote kiza, kwa sababu jua halipo. Hakuna kitu hicho hakijatokezea. Na mazoea yetu ya kawaida wanadamu hayakubali jambo hilo. Sawa. Kwa hiyo ukisema idha kuwirat shams, maana yake ni jambo hili la kuzoeleka. Kama vile ukisema zikifungwa skuli. Kwenye lugha ya Kiswahili hatutumii sana utofauti huo. Zote ni sawa sawa. Skuli zikifungwa, zikifungwa skuli, yote sawa sawa. Lakini katika lugha ya Kiarabu ni tofauti. Ukisema zikifungwa skuli, maana yake ni jambo la kawaida. Skuli kuna wakati zinafungwa, wakati zinafunguliwa. Lakini ukisema skuli zikifungwa, maana yake kufungwa skuli sio jambo la kawaida. Ndio hii taabiri iliyotumika katika Qur'ani hapa, idha shamsu kuwirat, kwa maana takwir shams sio jambo la kawaida, ni jambo geni, ni jambo kubwa Ambalo mwanadamu hakulizoea wala hakuwahi kuliona. Sawa? Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akaitanguliza ash-shams badala ya kuwirat, kama tulivyosema katika idha as-samaa'u infatarat wa idha ash-shamsu kuwirat wa idha an-nujumu inkadarat. Kwa hiyo takwir iliyokusudiwa hapa ni takwir tofauti kabisa labda kusema mwanadamu kwamba jua linazama. Wewe likizama kiza kinakuwepo, ni kawaida. Kwa hiyo ikiwa kiza sasa tunaona usiku, tunapumzika, tunalala, tunasubiri asubuhi. Kwa hiyo itakapokuja hiyo takwir si jambo la kushtua sana. Idha shamsu kuwirat, pale ambapo kwa uhakika bila shaka ya aina yoyote jua ambalo tunalijua sisi kuwirat, litakapokunjwa, litakapoondoshwa mwangaza wake. Sio muondosho au mkunjo wa kawaida kwamba limepoteza mwangaza ambao huu tunaojua sisi. Kwa sababu sasa hivi hapa tulipo ni usiku, maana jua halipo tena, limepoteza mwangaza. Lakini kupoteza mwangaza ni sehemu yetu sisi tu hapa, kwa sababu limezama, liko sehemu nyingine. Kwa hiyo huu mwangaza huu wa ghurub na shuruq, la chomoza na kuzama, ni kitu cha kawaida kwetu sisi. Sawa? Lakini hiyo inayozungumziwa hapa sio ya kawaida, na ndio maana ikatangulizwa idha shamsu kuwirat. Na nyota hivyo hivyo, wakati siku nyingine tunaziona, siku nyingine hatuzioni. Ni jambo la kawaida, tumelizoea. Kwa kuna mawingu nyota huzioni. Ikiwa kuna zinafika siku fulani unaziona kwa wingi, siku fulani unaziona chache. Ni jambo la kawaida, tumelizoea. Lakini inkidara inayozungumziwa hapa sio inkidara ambayo tunaiona sisi kwamba unasema nyota zitaondoka. Tunaziona siku nyingine hamna nyota, wingu linafunga, hatuoni nyota. Kwa hiyo jambo la kawaida. La, sio jambo hilo linalozungumziwa. Inkidara inayozungumziwa hapa ni tofauti kabisa na tuliyozoea sisi, na ndio maana ikatangulizwa wa idha nujumu nkadarat, na pale ambapo nyota zitafichwa na kuondoka mwangaza wake. Kwa hivyo anaposema Allah Subhanahu wa Ta'ala idha shamsu kuwirat wa idha nujumu nkadarat, hizi ni madhari mbili au aina mbili ya matukio au matukio mawili ambayo yanaanza kwa tukio kubwa kisha linalofuata. Limeanza kwa umbile kubwa ambalo ni jua, kisha katika maumbile ambayo yanategemea maumbile mengine. Nini falsafa ya kuanza Allah Subhanahu wa Ta'ala na kututajia haya mambo kama tulivyotangulia kusema mwanzo, ash-shams an-nujum? Wanasema wafasiri kama ilivyotajwa mwanzo hapo kwamba hili jua tumeliona umbile lake kubwa na ndio limechukua nafasi kubwa katika ulimwengu. Umuhimu wake pia katika ulimwengu ni mkubwa kiasi ambacho viumbe vingine vingi kama yeye vinategemea jua, nyota hizo, tukiwemo na sisi viumbe wanadamu tunategemea uwepo wa hilo jua. Kule katika Suratul Infitar aliulizwa mwanadamu, ma gharraka bi rabbikal karim? Swala lile tunalikumbuka lile. Ni kitu gani kilichokupa uthubutu mwanadamu wewe dhidi ya Mola wako aliyekuwa mkarimu ambaye kakufadhili kwa mengi? Khalaqaka fasawwaka fa'adalak fi ayi suratin ma sha'a rakabak. Hakuwa na jambo lolote ambalo lilomfanya yeye aweze kufanya lile ambalo analifanya, labda anategemea jambo hilo, labda mimi kwa ukubwa wangu, labda mimi watu wengi wananihitaji, labda mimi kwa elimu, kwa mali, kwa nini, kwa nini. Hana sababu yoyote mwanadamu, hana sababu iliyomfanya aende kinyume kiasi ambacho cha kumfika na ghurur, ya kuingia na ule uthubutu na kuingia na ule ujabara wa kusema na jeuri yake kusema mimi nakwenda kinyume na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hana. Baada ya kuulizwa swala lile, alikumbushwa tu kidogo kwamba kuna yaumuddin, kuna na vitu vingine, na sababu kubwa kwamba yeye anakadhibisha malipo. Sasa kutajiwa hapa mwanadamu idha shamsu kuwirat wa idha nujumu nkadarat, ni kuonyeshwa mwanadamu kwamba manzila yoyote atakayoifikia yeye mwanadamu katika jeuri zake za kuishi katika huu ulimwengu, akajihisi kwamba yeye amekamilika na amefikia alipofikia, Kiasi ambacho labda akawa na nguvu za kila aina za kumfanya yeye labda awe anaamrisha, anakataza, anafanya, anawacha, anavunja, anajenga, vyovyote atakavyofikia, daraja ya juu kabisa atakayofikia, labda mfalme, labda waziri, labda raisi, labda sijui mkubwa gani, labda ana nguvu gani, labda alim gani, labda yoyote atakayofikia, bado hajafikia ukubwa wa umbile ambalo jua lina ukubwa huo. Juu ya ukubwa huo na kutegemewa kwake, jua hilo litamalizika. Seuze mwanadamu ambaye yeye innal insana la yatgha arraahu istaghna, hakika mwanadamu huchupa mipaka pale ambapo anapojihisi amekamilika. Sasa kama kuna ukamilifu ambao unaweza ukaita huu ni ukamilifu, basi unaweza ukasema jua ni jambo ambalo limekamilika kiasi ambacho sisi bila uwepo wake hatuwezi kuishi. Kama kupapatikiwa, basi lipapatikiwe hilo jua. Na ndio maana katika kaumu zilizopita kuna watu walikuwa wakiabudu jua, wakiamini kwamba lile jua kwa wao ndio kila kitu. Sasa uwezo huu uliokuwepo katika hili jua na mategemeo yote ya viumbe vingine ambavyo vinategemea jua na uwepo wake, umuhimu wa uwepo wake lile jua, mwanadamu umuhimu wa uwepo wake hapo ulimwenguni, yeye mwanadamu mmoja tunazungumzia, mimi au mwingine mwingine, haufikii umuhimu wa uwepo wa jua. Kama atafaidisha mwanadamu, atafaidisha baadhi ya watu katika ulimwengu, katika baadhi ya sehemu. Wapo watu katika vijiji wanafaidisha watu, huku wengine faida zao hatuzipati, lakini katika sehemu zao wanafaidisha. Jua linafaidisha ulimwengu mzima, viumbe vingi katika ulimwengu tunavyovijua na tusivyovijua, katika shepu zetu na katika shepu za maumbile mengine aliyoumba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini juu ya thamani yote, juu ya umuhimu wote, juu ya ukubwa wote, itafikia wakati itaondoka thamani ile kwenye jua, na umuhimu ule utaondoka, na hadhi yake itaondoka, litakuwa mukawa, litakunjwa kunjwa. Sasa huyu mwanadamu aliulizwa ma gharraka bi rabbikal karim, yeye ana umbile kama la jua? Hana. Ana faida kama zinazotoa jua? Hana. Ana umuhimu wa kuwepo katika huu ulimwengu kama umuhimu wa jua? Hana. Atakuwa na umuhimu wa kuwepo kwa watu wake, sehemu zake, familia yake, lakini umuhimu wake haukufikia kwamba ulimwengu mzima uwe unamtizama yeye kama yeye, fikie. Lakini jua limefikia hadhi hiyo iliyopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini jua yote litakuwa mukawara, litaondoshwa hadhi yake, litakunjwa kunjwa. Lau kwamba jua hili lingelikuwa kama mfano mwanadamu au Ibilisi, ingeambiwa jua hili bwana limeamrishwa liabudu, ili jua limwabudu Allah, alafu jua likawa linasema mimi leo naabudu, kesho siabudu. Halikufanya hivyo. Ash-shamsu tajri limustaqarrin laha dhalika taqdirul aziz alim. Kapangiwa juu ya ukubwa wake wote, haliingilii mambo mengine na viumbe vingine, anatekeleza wajibu ambao umepewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. La shamsu yanbaghi laha an tudrika al-qamar wala al-laylu sabiqu an-nahar. Sasa picha hii mwanadamu aivute katika yeye nafsi yake sasa, kwamba ash-shamsu wan-nujum, viumbe vikubwa hivi tunavyovitegemea sisi, tunaringia uwepo wetu hapo duniani kwa kuwepo hivi vitu. Naiona huu ulimwengu mtamu, tunaojua usiku tunakwenda kujirusha, tunaojua mchana tunaenda kufanya kazi zetu, kwa sababu jua alipo. Tunajua mvua, tunajua misimu, sijui sasa hivi vuli, sasa hivi masika, sasa hivi kiangazi, kaskazi. Jua ndio linatupa jeuri hii. Sasa umuhimu wa hili jua kwetu sisi mkubwa, Mwanadamu yeye nafsi moja tunaizungumzia, yeye mwanadamu ajipime nafsi yake, umuhimu hasa kuwepo yeye, nini anamzidishia Allah na nini anampunguzia, nini atazidishia ulimwengu na nini ataupunguzia. Yaani akienda kumwabudu Allah, akasali, akatoa, akafanya nini, anamzidishia Allah? Hamzidishii kitu. Na asipofanya nini anampunguzia? Hampunguzii kitu. Nani muhitaji baina yeye mwanadamu na Allah subhanahu wa ta'ala? Mwanadamu. Sasa ma gharraka bi rabbikal karim, hana, kiufupi hana. Sasa falsafa ya kuanza hii sura na idha shamsu kuwirat wa idha nujumu nkadarat ni kumrudisha mwanadamu akakaa katika kibao chake ajitathmini sasa yeye kama anavyojihisi, anavyojiona, labda ana elimu kubwa, ana mali nyingi, ana utawala mkubwa, anamrisha anachotaka. Ule umuhimu wa yeye kuwepo hapa duniani, umuhimu wake wa yeye yule mtu mmoja, mimi kama mimi umuhimu wangu wa kuwepo katika huu ulimwengu, kwamba ikawa mimi ndo mimi nafanya ninachotaka, ni kitu gani? Atajikuta hana kitu, hana chochote, kwa sababu ulimwengu una watu tele, wengine hata kumjua hawamjui. Hata hao watu maarufu labda ulimwenguni, nini umuhimu wao kwa ulimwengu? Nini hata wataukosesha ulimwengu na nini watakipatisha bila idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala? Hamna. Sasa hivyo vikubwa vitakunjwa kunjwa. Je, mwanadamu na jeuri yake na kiburi chake, yeye hasubiriwi hata kufika. Mwanadamu angalia tulivyokuwa dhaifu, hasubiriwi hata kufika hiyo idha shamsu kuwirat, huko hasubiri. Hivi sasa hivi ikifika wakati wake, Allah anachukua amana yake, tunamfunga funga, tunamkafini, tunamkirimu kama anavyostahili, tunakwenda kumzika. Thamani yake haipo tena. Hamna mtu aliyekuwa akasema bwana, mimi huyu baba yangu mwache hapa hapa, kila siku nitakuwa naingia asubuhi kuja kumwamkia hapo hapo, kafa. Kila siku kila siku mpaka hamna. Pengine wewe ndio utakuwa mbele, utasema tumkirimu tumstiri haraka haraka, kafa asubuhi tutamzika dhuhuri. Kitu gani kilichokufanya hivyo? Kwa sababu thamani yake haipo tena, imebaki mwili tu ambao hauna thamani yoyote. Sasa ikiwa huu mwili ndio unaompa jeuri mwanadamu, si ujinga huo? Kwamba yeye labda ana mwili ana kitu gani? Hakipo. Kinachompa jeuri mwanadamu hakipo. Kwa hiyo ikiwa hivyo tunavyovitegemea, Allah akasema atavikunja, atavimaliza, hadhi yake ataiondosha. Vipi mwanadamu yeye akapata maringo ya kukiuka amri za Allah subhanahu wa ta'ala, akayafuata matamanio yake, akaufuata mwili wake, akazifuata hisia zake, akakataa wahi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Nini hasa anachokiringia? Hana. Ndio halisia. Kwa hiyo mwanadamu afike atakapofikia, awe na hadhi ya hali ya juu. Yani sisi sote ulimwenguni tumuone huyu ndo first, huyu ndo top katika ulimwengu. Kama si yeye huyu, maisha yetu sisi itakuwa tufikie hivyo. Nayo utafika wakati atatuhitaji sisi tukamstiri, tukamzike, kwa sababu tayari wakati wake umemaliza. Hapo atasubiri tena yaumul jaza, yaumuddin, malipo yake, wakati wake utaanza hapo. Lakini akiwa hapa hana sababu ya kumfanya mwanadamu aringie, afanye hayo anayoyafanya. Akiyafanya hayo anafanya kwa matamanio yake na anafanya mwenyewe kwa maamuzi yake, lakini hana chochote kinachompa jeuri hiyo. Kwa hiyo ndio Allah subhanahu wa ta'ala akatutajia haya mambo makubwa, idha shamsu kuwirat wa idha nujumu inkadarat. Hata katika maisha haya ulimwengu haya, angalieni watu wangapi maarufu walikuwepo katika ulimwengu, wachezaji, wanamuziki, wanasiasa, si matajiri, nani, wangapi? Wengi. Lakini sasa hivi ukiwatafuta hawapo tena, imebaki hadithi, alikuwa, alikuwa, alikuwa. Jeuri yake ilimfikisha wapi? Hana. Ile kiburi chake na mali yake na umaarufu wake hana. Umefika zamani wakati Pengine kasahauliwa, atakuja kutajwa mpaka leo katimiza mwaka, leo katimiza miaka miwili, leo katimiza 20, basi atakumbuka siku mbili tatu, alafu ataendelea shughuli zao mpaka atakuja tena alikuwepo katimiza miaka 30 tangu aondoke. Ipi thamani yake? Haipo tena. Sasa nini kinachompa jeuri? Hana. Huyo ndo mwanadamu. Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala atuhisishie sisi, katuanzia na maumbile makubwa ambayo sisi wenyewe tunayategemea. Maumbile hayo yataondoka kwa idhini yake mwenye Allah Subhanahu wa Ta'ala, na faida zake zote zinazotupa itaondoka, na umuhimu wake wote Allah atayaondosha. Maana akiondoka maana yake hamna tena maisha. Kama hamna tena maisha, ndio mwisho umefika ulimwengu, tunaanza ulimwengu mwingine mpya ambao huo uliutengeneza mwenyewe wakati upo katika huu ulimwengu. Huko utakapofikia huko umepajenga mwenyewe wakati upo katika ulimwengu huu. Kwa hiyo mwisho unafika, unaanza mwanzo mwingine. Mwisho unafika kwa kuanza madhahiri hizi, jua na mwezi vinapoteza nguvu zake, viwili hivyo, tutaendelea na vingine katika aya zinazofuata. Inaonyesha ishara ya kuanza maisha mengine ambayo hayamaliziki. Kwa hiyo mwanadamu sisi turudi tuzihesabu nafsi zetu, jeuri zetu, kibri, mambo yetu, mali, elimu, tuviweke pembeni. Tutathmini nafsi zetu, nini tunafanya kumfanyia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wala mwanadamu hana chance ya kuwa na jeuri mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuthibitishe katika haki na atuondoe katika wale ambao watafikwa na ghurur za kuipenda dunia. Atujalie mafikio mazuri ya ulimwengu huu ambao utaobakia, na atuepushe na mafikio mabaya ambayo ameandalia waliokuwa waovu. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma, waj'al tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma, wa la tad'a fina wa la ma'ana shaqiyyan wa la mahruma. Allahumma 'allimna ma lam na'lam, fahhimna ma lam nafham, innaka anta ar-rabb wa anta al-hakam wa anta ala kulli shay'in qadir. Rabbana zidna 'ilman warzuqna fahman, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.